Mohandas Karamchand Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini ya Kihindu, mwanaharakati na mkombozi aliyefanikiwa kulipatia taifa lake uhuru. Mohandas Karamchand Gandhi alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1869 na kufariki dunia mnamo tarehe 30 Januari mwaka 1948. Pia ni maarufu zaidi kwa jina la Mahatma Gandhi. Alikuwa mwanasheria, mwanafalsafa, mpiganaji wa haki za binadamu na kiongozi wa dini. Pia alikuwa ni kiongozi wa siasa nchini India. Anajulikana kama kiongozi wa harakati za uhuru wa India aliyepinga ukoloni na kushinda ukoloni kwa njia ya amani bila matumizi ya mabavu au silaha. Gandhi alizaliwa katika eneo la mji wa Gujarat kama mtoto wa mzee Karamchand Gandhi na mama yake alijulikana kama Putlibai. Baba yake alikuwa waziri mkuu katika serikali ya jimbo la Mahajara wa nchi ndogo ya Porbandar. Wakati huo jimbo hilo ilipokuwa sehemu ya India ya Kiingereza, lakini familia yake ilifuata dini ya Uhindu, madhehebu ya Wavishu, lakini nyumba ya baba yake na Gandhi ilitembelewa pia na Waislamu na Wajain. Mwaka 1888 akiwa na umri wa miaka 13 aliozwa kwa mke wake Kasturba, wakazaa watoto wanne. Gandhi alipelekwa Uingereza masomoni. Mwaka 1888 alisafiri kwenda Uingereza ambapo aliamua kusoma sheria kwenye chuo kikuu cha London, ambapo baada ya kuhitimu akapokewa kama wakili wa mahakama ya juu kuanzia mwaka 1891 alipokuwa huko Uingereza. Huko Uingereza alisoma mengi juu ya dini ya Ukristo, akipendezwa na hasa mahubiri ya Yesu na hotuba ya Mlimani, lakini hakuvutiwa na nafasi ya pekee Yesu anayopewa katika imani ya Kikristo. Wakati ule ule alianza kusoma vitabu vitakatifu vya Uhindu, hasa Bhagavad Gita iliyoendelea kuwa mwongozo wa kiroho maishani mwake. Maisha ya Mahatma Gandhi nchini Afrika Kusini. Baada ya kuhitimu chuo, baadaye aliamua arudi India, akafanya kazi kama wakili mjini Bombay. Mwaka 1893 alitumwa Afrika Kusini kwa kesi moja tu, lakini alibaki huko hadi mwaka 1914 katika nchi ya Afrika Kusini. Gandhi alijenga falsafa yake, akaanza kujishughulisha na masuala ya siasa na haki za binadamu. Alihamasishwa kufanya hivyo kutokana na sera ya ubaguzi ya rangi iliyokuwa nchini humo. Gandhi alisimulia kitabu chake kimoja juu ya maisha yake ya kwamba siku chache baada ya kufika Afrika Kusini alisafiri kwa treni akishika tiketi ya daraja la kwanza. Abiria wazungu walilalamika juu yake, akaambiwa ahame kwenye behewa la mzigo. Gandhi alikataa, akaondolewa na polisi, akabaki kituoni. Baadaye alipata mang'amuzi mengi alipofukuzwa katika basi kwa sababu mzungu aliyeingia alidai kiti kilichokaliwa na Gandhi. Hivyo Gandhi alifungua ofisi Afrika Kusini mjini Durban kwenye jimbo la Natal, akaanza kupigania haki ya Wahindi katika Afrika Kusini waliobaguliwa kwa sheria za nchini humo. Wakati ule Wahindi walikuwa raia wa milki ya Kiingereza wenye haki zote wakifikiwa Uingereza penyewe, lakini katika Afrika Kusini iliyokuwa pia sehemu ya wamiliki ya Kiingereza walibaguliwa kutokana na rangi ya ngozi yao. Mwaka 1894 aliunda chama cha Natal Indian Congress NIC akifuata mfano wa Indian National Congress huko nchini India. Chama hicho kilidai haki sawa kwa Wahindi humo nchini Afrika Kusini. Gandhi wakati wa vita ya pili ya Waingereza dhidi ya Makabulu mwaka 1899 na vita dhidi ya Wazulu mwaka 1906 aliunda kikosi cha usaidizi kwa Waingereza waliokusanya majeruhi na kuwatunza kwenye hospitali. Mwaka 1906 serikali ya jimbo la Transvaal ilianzisha sheria inayodai Wahindi kujiandikisha na kubeba vitambulisho. Gandhi alipinga sheria hiyo, akaongoza maandamano na mikutano ya kuchoma vitambulisho. Alihimiza wafuasi wake kukubali kupigwa na kuadhibiwa bila ya kutumia mabavu wenyewe. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya historia hii. Ni mimi Real Drizzy nitakuletea hii historia. Chao.